Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ni mimi ndugu yako Adam Komba kutoka EAGT mji wa makimbilio kwa Pastor na Bishop Anthony Michael Asenga. Leo ndugu yangu ningependa nishare na wewe neno hili kutoka kwenye Timotheo wa pili sura ya 3 mstari kuanzia wa kwanza hadi wa 5. Neno hili linahusu tabia ambazo wanadamu watazionyesha kwenye siku za mwisho. Yaani ukiziona hizo tabia ujue kabisa tupo nyakati za mwisho. Ziko tabia zaidi ya 10 ambazo zimeandikwa hapa, ambazo kwa wewe au kwa mimi tujipime, je, tuko nazo? Na kama tuko nazo ni kiashiria cha kwamba tupo kwenye siku za mwisho. Sasa neno la Mungu linasema hivi, mstari kuanzia wa kwanza: lakini ufahamu neno hili. Mtume Paulo anamwandikia mtoto wake wa kiroho Timotheo, anamwambia alifahamu hili neno ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Siku za mwisho zitakuwako nyakati za hatari. Uhatari huo unatokana na nini? Au kwa nini siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari? Anasema maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Dalili ya kwanza ya siku za mwisho, watu wanakuwa wenye kujipenda wenyewe, hawapendi wengine. Roho ya ubinafsi, mtu kila kitu anajiangalia yeye, aangalii watu wengine. Kwa hiyo kila unapoiona tabia au roho ya ubinafsi, kama uko nayo au kama tuko nayo, tujue ni moja kati ya dalili za siku za mwisho, roho ya ubinafsi. Anasema wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, roho ya kupenda fedha. Na kupenda fedha kuna maana gani? Ni kwamba mtu yuko radhi afanye jambo lolote ili apate fedha. Aangalii hilo jambo ni baya mbele za Mungu, aangalii hilo jambo ni chukizo na linaumiza watu, yuko radhi afanye jambo lolote ili apate fedha. Kwa hiyo kwa msingi huo, hiyo ni dalili ya siku za mwisho. Unapojiona una roho ambayo ina utayari wa kufanya kitu chochote ili upate fedha, ni dalili za siku za mwisho na ni jambo la hatari mbele za Mungu. Anasema kitu kingine, wenye kujisifu. Tutakuwa na watu wenye kujisifu, watu wapenda masifa. Yaani mtu anataka masifa masifa tu, kusifiwa sifiwa ni moja kati ya dalili za siku za mwisho. Mtu akiambiwa ukweli hataki, lakini akisifiwa ndo anapenda, akipambiwa hata masifa ya uongo ndo anapenda. Ni dalili za siku za mwisho. Anasema wenye kiburi, watu wenye kiburi, mtu ambaye sio mnyenyekevu, moyo wake umejaa ukiburi, ujuaji, kujiona yeye anajua kila kitu, ni dalili ya siku za mwisho. Ukijiona una maroho ya kiburi, hauna unyenyekevu, ni dalili ya siku za mwisho na wewe ni mtu wa hatari. Anasema wenye kutukana, unakuta mtu anaongea neno moja, neno la pili tusi, ni dalili za siku za mwisho. Anasema watu watakuwa wanapenda kutukana, wasiotii wazazi wao, watu wasiotii wazazi wao, mtu amtii mama yake, mtu amtii baba yake. Na maandiko anasema mtu anayemtii baba yake na mama yake ana heri na ataishi maisha mengi, lakini watu kwenye siku za mwisho watakataa kuwatii wazazi wao. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya siku za mwisho. Ukiona wewe wazazi wako, mama yako, baba yako haumtii na unaona kama ni watu ni takataka tu, sio wewe, ni roho iliyomwagwa kwenye hizi siku za mwisho ili uwe na tabia hizo. Kwa hiyo jitafakari kwenye hilo. Anasema wasio na shukrani, wasio wasafi, watu ambao hawajui kushukuru. Unamtendea mtu jema lakini hajui kushukuru. Huyo mtu anaweza kaona wema wa Mungu kwenye maisha yake lakini hajui kumshukuru Mungu. Ni dalili ya siku za mwisho. Wasio wasafi, watu wanaopenda uchafu, uchafu, dhambi, takataka za dunia hii na wapendi usafi, ni dalili ya siku za mwisho. Wasiowapenda wakwao, na Biblia inasema mtu asiyependa wakwao ni mbaya kuliko asiyeamini. Kwa hiyo kuna watu hawawapendi watu wakwao, hawawapendi familia zao. Hiyo ni dalili ya siku za mwisho. Na kama upendi wa kwao, maandiko anasema mtu asiyependa watu wa kwao, yaani wa nyumbani kwake, ni mbaya kuliko hata asiyeamini. Yaani wewe ni zaidi ya mpagani. So hiyo ni dalili ya siku za mwisho. Wasiotaka kufanya suluhu, yaani mtu ubaya ubaya tu, hataki amani na watu, hataki kutafuta amani, hataki kutafuta suluhu. Hiyo ni dalili ya siku za mwisho. Anasema wasingiziaji, dalili nyingine au tabia nyingine, roho ya usingiziaji, kusingizia mambo ambayo unakuta mtu jambo fulani hajafanya, unamsingizia, unamjaza mauchafu aonekane amefanya yeye. Hiyo ni roho ya siku za mwisho. Wasiojizuia, self control, watu wasiokuwa na self control, wasiojua kwamba ni kweli natamani kitu fulani lakini labda sina uwezo wa kukipata, nitalizika na hali niliyokuwa nayo. Watu watapambana kwa namna yoyote apate kile kitu, hata kwa njia haramu. Roho ya kuto kujizuia, self control, kuto kujua kujitawala itakuwepo siku za mwisho. Wakali, Kitu kingine anasema wakali, watu wakali wasiopenda mema, watu wakali wasiopenda pia mema ni dalili ya siku za mwisho. Wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu ni dalili za siku za mwisho. Utakutana na watu watakao kusaliti, utakutana na watu wakaidi, utakutana na watu wenye kujivuna, watu wanaopenda anasa, uchafu na takataka za dunia hii ndizo wanaona fahari ya maisha. Uzinzi, yani unakuta mtu anaona uzinzi, ulevi ndio fahari ya maisha kuliko kumpenda Mungu. Hajivunii kumpenda Mungu, anajivunia uchafu na takataka za dunia hii. Ni dalili za siku za mwisho. Na mstari wa 5 unamalizia unasema, wenye mfano wa utawa, yani wanaonekana kama watakatifu lakini wakikana nguvu zake. Wanaonekana kama watakatifu lakini wanakana nguvu za utakatifu. Ukiwaona huko nje wanyenyekevu, wanatembea kwa unyenyekevu, wanaonekana watu wa dini, watu ambao ni wacha Mungu, lakini ukiwakuta kwenye tabia zao huko sirini ni uchafu uliovuka mipaka. Kwa hiyo watu wa siku za mwisho watakuwa wana muonekano kwa nje ni watu wacha Mungu, watu watakatifu, lakini uhalisia hawana nguvu za utakatifu. Lakini anamalizia kwa kusema hapa, hao nao ujiepushe nao. Kwa hiyo wewe unayempenda Mungu, wewe mcha Mungu, watu wa tabia hizo ujiepushe nao. Sitaki kuongezea lolote kwenye hao. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naamini umeelewa na utajiepusha na watu wa tabia hizo ili uonekane mcha Mungu. Amen.